Sharobaro Kisuma, mzee wa Mwasu, ni msanii wa nyimbo za asili. Nipo ndani ya WSTV. Na usisahau kucomment, kulike, kusubscribe.
Ndani ya WSTV leo tumetembelewa na msanii wa nyimbo za asili ambaye anafahamika kwa jina, atajitambulisha na pia tutamchukua baadhi ya maelezo machache na nini ameplani na anataka kufanya nini na game yake imefika wapi na alianzia wapi. Tupate kumsikiliza kwa maneno machache. Kwanza aanze na utambulisho. Unaitwa nani?
Naitwa Paulo Makonda Sharobaro Kisuma.
Sawa. Unaishi wapi kwa sasa?
Kwa sasa nipo Kisesa.
Kisesa. Kisesa kubwa maeneo gani, mitaa gani?
Yaani Kisesa pale jiwe la Mkapa.
Sawa sawa. Unaweza kuambia watazamaji mpaka sasa una track ngapi umefanya?
Mpya au zozote?
Kwa zote ambazo umefanya mpaka sasa.
Kwa kweli siwezi jua, labda kama ni 30.
Kwa nini usijue na kati na project zako umeandaa mwenyewe na umefanya mwenyewe?
Inawezekana. Sio kwamba usijue, inawezekana usijue. Mimi najua ngoma kabisa ambazo ninazo ambazo nazielewa. Mimi zinaweza zikawa kama 30.
Sawa, hongera kwa hilo. Lakini pia mziki wako umefikia wapi? Yaani mafanikio yako na
Namshukuru Mungu. Ni kweli namshukuru Mungu maana nilikotoka ni mbali tena nimepitia changamoto nyingi. Kwa hiyo hapa nilipofikia namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, hongera katika hilo. Lakini pia unawaambia nini wale ambao walitaka kukatisha tamaa mwanzo wa safari yako?
Wenyewe wasife moyo, wakaze buti, maana kila kazi na changamoto.
Sawa. Na una malengo gani mpaka sasa?
Malengo ya kazi yangu?
Ndio.
Saa hizi nina malengo makubwa ambayo najifikiria kwamba ili nitoke hapa nilipo nipige hatua. Kwa hiyo nitengeneza kama kazi 4 hivi nikazitoa, labda zinaweza zikanisogeza.
Sawa. Katika hizo project zako ulizofanya umesema project 30 na kitu. Je, ni project ngapi ambazo zimekutambulisha na mpaka sasa ukipita watu wanasema bwana huyu ni Paulo Makonda, Paulo Makonda? Ni track ngapi ambazo zimekupa jina mpaka sasa zinakusimamisha kwa mtaani?
Labda kuna nyimbo Shilingi, alafu na Sofia na Skola na Dunia.
Sawa. Na katika hizo project ambazo wewe umezifanya ni project zipi ambazo wewe unazikubali kwamba hizi ni the best kwako?
Ni kama Dunia.
Tuanzie hapo hapo kwenye Dunia. Ulipata wazo gani ama ni changamoto gani ulipitia mpaka ukatengeneza nyimbo inaitwa Dunia?
Dunia ni nyimbo ambayo hapo sasa kazi.
Kwamba kazi ipo. Sasa tuachie na hiyo. Shilingi na yenyewe pia unaweza kuielezea ama na penyewe ni changamoto vile vile.
Shilingi ni changamoto.
Changamoto.
Maana ni kitu halisia kabisa.
Sawa, ni uhalisia. Unaweza ukawaambia watazamaji na mashabiki zako mpaka sasa upo kwenye mahusiano, pengine umeoa, una mke na watoto?
Wala
Be free, be free. Kuna wachumba pia ambao bado wapo wanakutazama na kuna watu ambao wanatamani pengine waje kuwa na wewe mahusiano. Kwa hiyo unapoweka hili swala wazi, unakuwa umefungua fursa au pengine unakuwa kuna vitu fulani umevilimit kwamba kuna watu wasikusumbue kutokana na kwamba una familia na mke na watoto. Oh, be free katika hilo.
Mimi sijaoa ila ni mwanamke.
Sawa. Sawa.
Unaona?
Sawa.
Kwa vile bado tunapambana na changamoto za maisha sasa hivi.
Sawa.
Mwanamke aliona kipato ambacho nilicho nacho mimi ya kuridhika nacho.
Sawa. Sawa.
Kwamba sasa hivi tuseme kama karibia mwezi.
Karibia mwezi. Lakini Paulo Makonda ni muda gani, yani toka hiyo mmeachana naye umesema ni mwezi, una muda gani naye kwenye mahusiano?
Ni na muda naye wa miezi 8.
Miezi 8. Sawa. Ambapo tukiangalia sasa hivi una jina, inakujaje kwamba leo hii huo mwezi mmoja kwamba kuwa na changamoto ya kipato ingalikuwa una jina Kubwa, ni maarufu na imani kuwa kuna show ambazo unafanya ama bado kwenye masuala ya show?
Show nafanya kama nimekodiwa
Sawa, na unapiga hela ndefu?
ya kawaida.
Sawa, ambapo kwa show yako moja ambao ukikodiwa wanakulipa kiasi gani cha pesa?
Laki, maana show yangu moja ina laki inaelewana, lakini 600,000.
Sawa, 600,000. Sawa, tuachane na hilo. Kwa sasa upo kwenye management ama uko solo, una fight, unafanya issue zako mwenyewe?
Sasa hizi niko kwenye management.
Sawa, kupitia management ulionayo kusimamia vipi?
Mimi inanisaidia kwenye mambo ya kushuti audio, lakini mambo ya mavazi, location ni mimi.
Sawa. Na je, hiyo management kwako wewe unaona kama ina maslahi ama inakuvunja kwa namna gani vipi?
Tuseme tunasaidizana.
Ili mfike. Sawa. Kwa sasa una project ngapi mpya ambazo umeziandaa?
Sasa hizi nina track kama mbili.
Track kama mbili ambazo zipo chimbo.
Hapana, nimeziachia ndo nazifanyia maandalizi ya video.
Sawa. Ambapo hiyo project ya kwanza ama hizo zote zinaenda kwa majina gani?
Kuna Viki.
Sawa. Kwa nini Viki?
Ni nyimbo tu.
Sawa, ni nyimbo. Kwa nini Viki? Kwa nini lisiwe jina jingine tofauti na Viki?
Viki ni mwanamke ambaye alikuwa ni mtu wa bosi wangu mimi.
Sawa, ikawaje? Unaweza ukatusanua kidogo kwamba ilikuwaje kwaje mpaka ukaamua kumwandikia track? Alizingua.
Alizingua kwa alivyoenda, tukaona na tuweke kumbukumbu,
Sawa. Ambapo hiyo track nyingine inaenda kwa jina gani?
akanipeja.
Peja. Nani sasa huyo alikupeja?
Ni story ya mdada aliye
Unaweza ukatuambia hiyo nakupeje na ina maana gani kwa Kiswahili?
kwa Kiswahili alijifukuza.
Sawa. Mwanamke huyo au?
Mwanamke yani alifukuzwa na mumewe.
Aha. Ni story yako binafsi ama ni kuna mtu alikushirikisha katika mawazo yake ukamwandalia hiyo kitu?
Nilishuhudia, kuna sehemu nilipita nikakuta mama fulani analia nini, ikawa ndo kama kanipa idea.
Sawa sawa. Kama una mipango ipi katika sanaa yako
Yaani plani yangu niwe msanii mkubwa.
tokea nafasi ya meneja fedha akahitaji kudhamini, uko tayari?
Management yangu inaruhusu, maana wenyewe kama kuna mtu anataka mimi akuje kunidhamini, wanakaa chini tu wanaelewana, kwa hiyo inaruhusu.
Sawa sawa. Una nini cha kuambia msikilizaji na mashabiki zako pia?
Waendelee tu kunikubali, kunisapoti, wafuatilie kazi zangu. Tena napenda sana, umeona. Kwa hiyo wanapofuatilia kazi zangu wanazikubali, ina maana mimi ndio wananipiga kamba ili nifike mbali.
Sawa. Lakini kuna kitu kimoja nimesahau kukuuliza pia, hiyo management yako wanatambulika kwa jina lipi?
BM.
BM. Kazi zako zote ambazo umekuwa ukizifanya, umekuwa ukizifanyia studio ipi?
Simon Ndenge.
Small Danger. Kwa nini Small Danger?
Maana ni producer ambaye tunaelewana na tunafanya kazi kweli, tunatoa kazi nzuri.
Sawa. Nasikia unarudia nyimbo za producer mmoja, producer fulani wa studio fulani. Hii kitu imekaaje? Ni kweli ama ni uongo?
Yaani sijakuelewa yani.
Kwamba kuna nyimbo ambazo zilishawahi kufanywa na producer fulani wa studio fulani kwa kipindi cha nyuma zaidi, lakini imekuwa ikijitokeza mara nyingi kwamba zinarudiwa na nyinyi wasanii ambapo mnaziimba na mnazishuhudia. Ni kweli hili?
Sasa ni kweli, lakini ni kazi yangu, hata kama nikirudia narudia kwa sababu labda kuna kitu nilikosea mimi.
Sawa. Unakuta imba kawa ameweka japokuwa kuipushi sana kivile, ambapo imekuja kuonekana kwamba wewe mwenyewe pia ile nyimbo umekuja kuiimba kwa kuirudia. Hii unalisemeaje?
Nyimbo gani bwana?
Na unaifahamu.
Ah, Unajua mtu anavyorudia kazi yako ujue kwamba anakukubali.
Sawa. Yeye analipokea vipi hilo?
Tulizungumza lakini hakujaji sana.
Jadi sana. Ni mtu wako wa karibu sana ama ni namna gani?
Ni rafiki kabisa, ni mtu wa karibu.
Sawa. Basi jambo zuri. Mimi yangu yalikuwa ni hayo. Nipende kuwakaribisha ndani ya WSTV. Mfuatilie kipindi. Leo tulikuwa na msanii Paulo Makonda, tumemhoji kwa machache uliyosikia. Kesho tutakuwa kwenye kipindi kingine, hivyo msisite kufuatilia na muwe pamoja na sisi. Neno la mwisho kuambia mashabiki zako?
Nawapenda sana, nawakubali na muendelee kunisapoti ili nifike mbali.
Sawa, hiyo imeenda.